Serikali ya awamu ya tano, kitu ilichokifanya kikubwa ni kuunganisha shirika la reli moja. Jambo ambalo nafikiri walijaribu kwa muda mrefu sana, lilikuwa ni gumu sana kulifanya, lakini waliweza kuunganisha LAHACO na TRL tukawa shirika moja TRC. Sasa mtu mwingine anaweza kusema TRC ya kule kule wakati ule, hapana, hii TRC kidogo ni nyingine, ambayo nitakapoelezea hapo utaiona kwamba sio TRC ya wakati ule, lakini ni TRC mpya. Ni jambo kubwa sana, yawezekana likaonekana katika maelezo tu ni jambo jepesi, lakini ilikuwa ni jambo kubwa sana kuziunganisha hizi taasisi, na ndio maana tu unaona kwamba kidogo shirika letu limekuwa na sauti kidogo, linasikika, lakini kuna vitu ambavyo tunaweza tukaifanya sasa hivi. Kabla hapo ilikuwa watu wenye njia tofauti na watu wanaoendesha train tofauti. Sasa maamuzi inakuwa ni ngumu sana kufanya maamuzi. Nyinyi mnaweza mkasema kwamba kupeleka train unataka mpeleke Arusha au Moshi, Kilimanjaro, lakini wenye njia wanasema sisi hatuwezi nini, tunafikiria kwamba haiwezi kutulipa sisi. Kwa hatuwezi kuitengeneza hiyo njia, kwa sababu njia ya Moshi ile itakiwa itengenezwe. Sasa mnapokuwa na mkurugenzi mmoja, maana yake ni rahisi kwa sababu vitu vyote ni vya kwake. Njia na uendeshaji. Kwa hiyo unafanya maamuzi na hivi vitu vinategemeana. Reli ni njia. Unajua reli sio kama mabasi kwamba unaweza ukachepuka kidogo ukuta kwamba kuna reli ni ile ile. Reli isipokuwepo maana yake haiwezi kwenda train. Kwa reli inakuwa ni ile ile. Barabara unaweza ukasema okay, hapa imeharibika, tunapita pembeni kidogo tunaendelea na safari. Kwa reli haiko hivyo. Kwa unaweza kuona kwamba umuhimu kwamba ni mtu mmoja anatakiwa avione hivi vitu vyote kwa pamoja. Na sio kwamba mtu mmoja anafanya maamuzi haya alafu baada tena ya miezi miwili mtu mwingine anamsubiria kufanya maamuzi. Kwa sababu hata bodi zilikuwa tofauti. Maana yake hata maamuzi, hata huyu CEO akifanya maamuzi lazima afanye consultation ya bodi yake. Lakini sasa tuna bodi moja, tuna CEO mmoja, tuna management moja. Kwa hiyo inafanya maamuzi kidogo yanakuwa ni marahisi sana. Kwa hiyo katika jambo hili sisi tunamshukuru sana watu wa reli, tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kuliruhusu hili ndani ya serikali kufanyiwa kazi na mpaka kupitishwa na bunge letu. Vile vile tunawashukuru sana kwa hili waliotufanyia, na ndio maana unaweza kuona kwamba tunaweza kukimbia sasa hivi. Sasa in terms of performance, mwaka 2016, 15, 16 ambao ndio mheshimiwa alikuwa anaingia, tulikuwa tuna uwezo tu wa kubeba tani 100,000. In fact ilikuwa even below 100,000 na kabla 15, 14, 15 kwa 100,000 nafikiri na 50, lakini 15, 16 wakati mheshimiwa anaingia tuliweza kubeba tani 186,000. Ni kidogo sana. Capacity ya pamoja na ubovu tulionao nitazungumzia baadaye, tuna vitu ambavyo tunafanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunairudisha services ndivyo. Capacity ya reli ile ilikuwa ni tani milioni 5, lakini kwa tunabeba 186,000. 2016, 17 tukaenda tani 292,000, 293,000, labda tu tutafishe zile namba badala ya kuweka 879. Kwa 293,000. Na 17, 18 tukaenda 366,000. Na 18, 19 kwa maana Juni hii iliyoisha tukaenda 426,000. Kwa hiyo unaweza kuona tumetoka kwenye 186,000 tumeenda mpaka kwenye 426,000. Ni unaweza kuona graph inapanda, yani haishuki tena, kitu ambacho ni kizuri na inapanda kwa sababu acceleration inawezekana sio kubwa sana, lakini ukiangalia difference kati ya 10 na 15, 16 wakati mheshimiwa anaingia na sasa hivi tunazungumzia almost more than 100%, yani imedouble. Na ukiangalia changes almost watu ni wale wale, changes ni ndogo sana, lakini unaweza kuona ni efficiency ya operation, lakini vile vile mentality change ya wafanyakazi. Badala ya kulialia ni kwamba tunasimama. Kwa hiyo kuna shift kubwa sana in term ya abiria, lakini kwa mizigo freight, kwa abiria wa masafa marefu tulikuwa na uwezo wa 2015 16 tulipata 386,000 na 85, lakini tumeenda 16 17 tukaenda 600,000, almost tumedouble hapo, 613,000 na 14, na 17 18 tulishuka kidogo na kuna sababu zake nitaelezea baadaye, 531,000, lakini bado ukiangalia hapo mwanzo na ile nyingine almost shift ya almost 70%. Na 18 19 iliyoisha sasa hivi ni 556,000 abiria. Kwa hiyo tumeanzia kwenye 300,000 na tumeenda mpaka kwenye almost tumedouble hiyo figure. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba namba zote zimenini. Upande wa treni zetu za hapa mjini tulikuwa na uwezo tu, najua kuna ile famous train inaitwa train Mwakyembe. Tulikuwa na uwezo tu wa kusafirisha abiria 1,020,000. Lakini tulienda mpaka mwaka 2016 17 milioni 5, kutoka milioni 1 tukaenda milioni 5 na 138,000, na 17 18 tulienda milioni 6 na 57,000, na 18 19 tulishuka kidogo na kuna sababu zake, milioni 4 na 200,000. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sasa hiyo ni increment almost ya asilimia karibu mia ngapi? 400 au 300, zaidi ya 300. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba namba zina shift sana, na ni vitu ambavyo ni success kwa sababu ni vitu ambavyo tulikuwa hatuwezi kuifanya huko nyuma. Maana yake there's something happened ambayo kina trigger mpaka kuona kwamba kuna haya mafanikio. Upande wa revenue vile vile tulitoka kwenye bilioni 15 16 tulikuwa tuna collect bilioni 23.8, 16 17 tukaenda bilioni 34.6, na 17 18 tukaenda bilioni 36, na 18 19 ambayo Juni iliyoisha tumeenda bilioni 45.4. Kwa hiyo unaweza kuona shift vile vile kutoka bilioni 23 mpaka 45.4, almost 100% increase. Kwa hiyo in terms hizo ni pesa sasa. Tulikuwa tunazungumzia mzigo, lakini hizo ni pesa. Kwa hata upande wa revenue tunaendelea vizuri sana. Na hii pamoja na kwamba na changamoto zote ambazo tulizonazo kwa maana ya uhaba wa mabehewa, lakini vile vile kuna vile vile njia ambayo tutazungumzia kwa tunafanya nini. Kwa sababu ni changamoto zipo, lakini tunazifanyia nini kuzitatua. Na zingine zinahitaji muda kidogo. Yaani sio jambo unaweza kuamka ndani ya mwezi mmoja ukalimaliza. Kwa mfano ukarabati wa njia utachukua karibu miaka miwili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mnaviangalia. Ukarabati wa mabehewa ni vitu ambavyo vinachukua muda kidogo. Sasa kwa huo ni in term of ya ufanisi kama shirika. Lakini vile vile katika hilo kuna vitu vingi sana hapo katikati tumefanya. Kwa mfano njia ya kutoka Dar es Salaam kwenda Kampala. Nafikiri baadhi hapo mlishuhudia kwamba tuna feri yetu ambao unaweza kuingiza treni yote nzima behewa 21. Ikiwezekana na kichwa inaweza kaingia. Kwa hiyo tunapoenda mpaka Mwanza, tufika Mwanza tuna push yale mabehewa yetu yanaingia kwenye ile nini, ambayo na ile treni ina reli mle ndani. Tunaingiza zile nini, then tunaenda upande wa pili Port Bell. Port Bell wenyewe wakifika na wenyewe wana miundombinu kama ya kwetu. Na wenyewe wana pool zile kwa kutumia wagon. Wanavuta kwenda Kampala CD. Of course ni mzigo unaenda Sudan kwa ajili ya WFP. Lakini ilikuwa ni juhudi kubwa sana, na hii tumshukuru tena Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Uganda Mheshimiwa Museveni, kwa sababu walikaa pamoja wakafanya maamuzi. Na bahati nzuri wakati tunafanya maamuzi nilikuwepo mimi na mimi Uganda kule, nilikuwa nimeingia ingia na mimi hapo. Kwa hiyo na mkurugenzi wa bandari tukaambiwa kwamba tuhakikishe hii njia ya kuja Kampala inafunguka. Na tulichukua maamuzi, haikuwa kitu ambacho ni rahisi kwa sababu kwa upande wa Uganda kidogo hawako active sana kama nini, kwa sababu kuna kampuni inaitwa Rift Valley ilikuwa inafanya kazi. Kwa hiyo kama TRC kwa maana ya Uganda Railway, sisi tulikuwa active sana, lakini upande wao kidogo hawakuwa active. Kwa hiyo walihitaji mtu wa kuwasaidia. Njia kama ya kilomita 11 kule ilikuwa haipitiki. Na tulifanya maamuzi sisi kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais kuvusha vifaa kutoka Tanzania tukavuka kwenda Uganda kwenda kutengeneza reli yao ili iweze kupitika na hiyo kazi ianze. Si vitu ambavyo vinaweza kuwa vinafanyika katika taifa. Inatakiwa ni maono makubwa na maamuzi. Yaani kuvuka kwenda kwenye nchi ya mtu mwingine kwenda kusaidia ukarabati wa njia ili tuweze kupitisha treni. Ni spirit ambayo kidogo ni tofauti sana. Na inawezekana haijawahi kutokea katika taifa hili kwamba tumeenda kule Kwa sababu ya kiuchumi. Tulivuka wakati fulani kwa sababu ya mtu fulani alituchokoza. Sasa wenzetu walivuka kidogo na nini na zile heavy machine gun. Sisi tulivuka kule tulikuwa tunalipa allowance, lakini kwenda kuhakikisha kwamba njia ya Uganda inarudi ili tuweze kupitisha mzigo. Na sasa hivi nafikiri imefungua njia kubwa sana kwa wafanyabiashara. Kuna wafanyabiashara ambao wananunua mchele hapo wanapeleka Uganda, na mwingine unaenda mpaka Congo, South Sudan. Lakini vile shirika la WFP, UN wanahudumia wakimbizi wengi sana upande wa South Sudan. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nafikiri ni vitu ambavyo ni vya kama taifa, ni spirit fulani tofauti sana. Ni vema katika tukalia point, tulishirikiana na wenzetu wa TPA kuhakikisha kwamba hilo linafanikiwa.